Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kukaribisha watazamaji wote katika kipindi chetu kujifunza first aid ama huduma ya kwanza, na inshallah leo tutajifunza kuhusiana na shock. Sasa uko umepata relative wako amekatika, amebleed sana, umeshindwa kustop bleeding mpaka ameend up kwa shock. Je, huduma yake ya kwanza ni gani ama utamsaidia vipi? Sasa mwanzo kabisa tufaa tuelewe shock ni nini ama shock inatokea vipi. Shock inatokea pale ambapo kwamba circulatory system yako ina fail kudistribute oxygen to the vital body organs. Vital organs ni gani? Kama vile heart, brain, lungs. Hizo ndo viungo muhimu kwa mwili. Sasa hivi viungo vikikosa oxygen enough vina fail, na vikifail ndo mtu anaenda kwa shock. Mbele tuangalie causes za shock. Shock inasababishwa na nini? Causes za shock, kila kitu ambacho kwamba kita compromise blood flow ama circulation yako ya oxygen kwa vital organs inasababisha shock. Kama gani? Kama ya kwanza, severe bleeding. Mfano umekatika mahali vile unatokwa na damu severe, yani damu nyingi na kutoka sana. Damu ikitoka sana inamaanisha kuwa kwa mwili kuna mahali damu haifiki, hasa unaenda kwa shock. Sababu ya pili ni loss of body fluids. Ukipoteza fluids kwa mwili wako either kwa kuendesha ama kwa kutapika, pia unaenda up kwa shock. Jambo la tatu, heart problem. Kwa mtu ambaye kwamba kuna shida ya moyo, moyo wake unashindwa kupeleka damu iliyoko na oxygen kwa viungo muhimu, pia anaenda up kwa shock. Jambo lingine, severe burns. Kama mtu amechomeka sana yani, pia anaenda up kwa shock. Sasa tuangalie dalili za mtu aliye kwa shock. Mtu aliye kwa shock utajuaje kuwa mtu yuko kwa shock? Kuna zile dalili za mwanzo mwanzo zile, kama gani? Kama rapid pulse, ukishika mdundo wake wa moyo uko haraka haraka. Jambo lingine huwa ana sweat sana, alafu anakuwa na pale cold skin. Ukishika ngozi yake iko baridi, unasikia baridi sana. Kila shock ikiendelea, pia kuna dalili zingine zinazidi kujionyesha. Kama gani? Breathing system yake pia inakuwa interfered, anaanza kuwa na shallow breathing, anaanza kuwa weak, mnyonge yani, na dizziness, anaanza kusikia kisunzi kwa mbali vile, kisunzi kisunzi. Kwa nini? Maana kwa mwili oxygen ama nutrients hazifikii viungo muhimu. Pia anaanza kushikwa na kiu. Ukiangalia lips zake ziko dry, lips ziko kavu, alafu ana complain na kiu. Shock ikienda katika stage zake za mwisho ambako huko ni hatari, client wako ama mtu wako anaanza ku gasp for air, na mwisho pia anaweza pia kuwa unresponsive. Sasa hizi ndo dalili za mtu ambaye alio katika shock. Shock, kama una treat shock ama unapeana huduma ya kwanza kwa mtu ambaye kwa shock, ni aims, malengo yako ni gani? Jambo la kwanza ni kujaribu ku treat yale mambo yaliyosababisha shock. Kwa mfano, mimi nimepata shock kwa ajili ya kubleed, yafaa ni arrest bleeding, ndio ili nisizidishe shock zaidi. Na aim ya pili katika shock ni unajaribu kuimprove blood flow kwa zile vital organs. Tukumbuke kuwa hapa huwa vile viungo muhimu huwa vimekosa oxygen. Sasa wewe kazi yako kubwa hapa ni kujaribu kuwa heart, lungs na brain zimekuwa supplied with oxygen. Sasa saizi tuangalie namna gani ya kumpa huduma ya kwanza mtu ambaye yuko kwa shock. Tuangalie vizuri ili tuweze kuelewa.
Ikiwa kuna casualty ambaye kwamba ameingia into shock, either kwa kubleed sana ama kwa ku lose body fluids ama pia kuna shida ya moyo, je, huduma yake ya kwanza ni gani? Acha leo tujifunze namna ya kumpa mtu huduma ya kwanza aliyeingia into shock. Ukisha treat ile causes ya shock na ukisha ensure kuwa airway, breathing, circulation iko sawa, Jambo la kufuatia ni kutreat shock, huduma ya kwanza ya shock ambayo ni gani? Jambo la kwanza utamwinua miguu. Sasa unainua miguu ili upromote blood flow ya blood iende katika the upper side of the body. Jambo la kufuatia unamcover casualty wako ili umkeep warm. So utamfunika ili casualty akuwe warm. Na hivyo ndio huduma ya kwanza ya mtu aliyo katika shock.
Taka maji, taka maji.
In case casualty wako akiomba maji, usimpe maji. Kwa nini usimpe maji? Maana ukimpa maji unaweza kusababisha akazidi ku bleed. So kazi ya kufanya ni gani? Chukua kitambara, imoisten, alafu fute tu kwa lips.
Hivyo ndo namna ya kumpa huduma ya kwanza mtu ambaye yuko kwa shock. Natumai tumeweza kuona, kuelewa vizuri, maana hii itatusaidia katika maeneo yetu ambayo tuko. Ningependa kuwashukuru sana watazamaji wetu wa leo katika kipindi chetu cha kujifunza huduma ya kwanza. Natumai utafaidika na kipindi hichi, maana kipindi hichi ni muhimu sana, huenda kikatusaidia katika maisha yetu. Shukran sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.